Kamau. Ona Rigathi wa Gachagua arauga gũkũ tũrenda Kamau. Andũ a Karau na
Gachagua nakwambia tu tamu, ati unasema uko na bibi yako pastor. Pastor kani hawezi kukuelezea vile nchi inaenda.
Ninatoka hapa Jacaranda, mimi ndo nasimamia hapa Jacaranda. Nilivamiwa Kawala na wajua, lakini nimewasamea.
Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yangu ya Miseh News Update. Sasa siasa imeshika chini, Linda Ground wananoa makali, Sikiza Ground wananoa makali, Linda Mwananchi wanaruka hapa na pale. Siasa imeshika chini, goons wamejaa nchini, wanavamia wanasiasa wengine, wengine wanaumizwa. Lakini wewe kama Mkenya kwa sasa najua wengi wenu mmejua mrengo ambao mtasimama nao ijapo mwaka wa 2027. Kuna wale wa one term na kuna wale wamesema kwamba jua ije mvua ije wao ni two term. Sasa nataka mtazame huyu gavana wa Siaya Orengo, maneno aliyosema kule Changamwe Mombasa leo, maneno ya maana sana. Wacha tusikize maneno hayo yaliyosema.
Mkiwaje na Ruto saa 2 asubuhi Ruto ameenda. Mimi ndio najua dawa yake, mimi ndio najua dawa yake. Lakini katika United Opposition tunasema ya kwamba lazima tufanye kazi pamoja kama vyama vya upinzani. Lazima tutoe candidate moja ambao watamenyana na Ruto. Ikiwa ni Sifuna sawa sawa, ikiwa ni Babu sawa sawa, ikiwa ni Orengo Nyatieng Tuolongeloke sawa sawa. Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Umemia, unajua mimi nimefanya kazi na Kenyatta ule wa kwanza, nikafanya na Moi, nikafanya na Kibaki, nikafanya na Kenyatta, nikafanya sasa na Ruto. Angalia mwili yangu vile sasa ndio niko kijana kabisa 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 kabisa. Ama ni aje? Ama ni aje? Na mimi siogopi. Kama ni maandamano niko kwa maandamano. Kama ni kitabu ni kitabu. Kama ile mambo mengine pia niko hapo headquarter yenyewe. Lakini naomba Kenya hii tuwe kitu kimoja, na napigia Hashim asante sana. Yeye ndiye mwenyekiti wa Linda Mwananchi katika Mombasa pamoja na Sheikh Juma Ngao. Huyu Sheikh Juma Ngao tumefanya kazi na yeye katika ile vuguvugu ya muungano ya mageuzi wa miaka nyingi kabla hata ODM ijaundwa. Kwa ODM, hao wenzetu wameuza ODM. Ile ODM ya Linda Tumbo wameuza, wamemuuzia Ruto. Sasa mjue ODM ya asili, kiongozi ya ODM ya asili ya Raila Amolo Odinga is James Aggrey Orengo. Wangapi wamekubali?
Gavana Orengo amesema kwamba yeye ndio party leader wa ODM asili aliyesalia na sio Dr. Oburu Odinga kwa sababu chama wameuzia Bwana William Samoei Ruto. So hapo kuna mtetezi wa Bwana Ruto.
I do not buy into the idea that all the opposition will need is a single candidate to beat Ruto. That's not true. But Ruto will still beat you. So when you see now toads jumping in the daylight, I think the opposition is beginning to accept something they have not accepted before, that William Samoei Ruto is not easy to beat. They are beginning to accept it. Because one of the reasons why Ruto was going to beat them badly was because they thought one term is enough. Ruto must go is enough. I am sure these movements you are seeing, some of them most unlikely, like Jimmy Wanjigi going to Wamunyoro, Maraga now going to Linda Wananchi, and all the others, Orengo meeting Matiang'i, and all those kind of things.
Because Matiang'i was appearing like a fringe candidate within the opposition. All these moves are an admission. They may not even know. It may be psychological. It's an admission that Ruto is not easy to beat. And that one term, one term, Ruto must go is not sufficient to beat Ruto. And therefore, unaona watu wanakimbia kimbia, running up and down. They have
Hiyo ndiyo siasa ya leo.